Kwa mujibu wa ripoti ya jopokazi la utekelezaji wa mtaala mpya wa masomo CBC, mitihani haitatumika tena katika kuwatathmini wanafunzi katika kutoa mwelekeo wa taaluma na elimu ya mtoto. Hata hivyo, walimu, wanafunzi na wazazi watahitajika kushirikiana pakubwa. Shadrack Miti anaarifu.
Ripoti ya jopokazi la mtaala mpya wa CBC na utekelezaji wake imepisha mabadiliko kwenye elimu ya Kenya kwa kuanzisha rasmi mchakato wa kufutilia mbali mfumo wa 844 ili kuupisha ule wa 26333.
In 1985, we made yet another monumental shift. We transitioned from the 7-4-2-3 system into the 8-4-4 system. But with time, the 8-4-4 curriculum became inconsistent with the aspirations of our growing nation.
Chini ya mfumo wa 26333, wanafunzi watasoma miaka miwili katika shule ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi, miaka mingine 6 katika shule ya sekondari na miaka mingine 3 katika chuo kikuu. Wanafunzi wa chekechea watatathminiwa kupitia mitihani iliyoandaliwa na walimu wao kabla ya kujiunga na daraja la kwanza. Ila wanafunzi katika daraja la tatu wataukabili mtihani wa taifa sawa na ilivyokuwa hivi majuzi wanafunzi mbalimbali walipotathminiwa kupitia mijarabu ya baraza la mitihani nchini KNEC. Katika daraja la 9, ikiwa ndiyo hatua ya mwisho kwa masomo ya msingi, wanafunzi watatathminiwa kupitia tathmini ya shuleni kabla ya mtihani mwingine kutoka KNEC, ndipo wajiunge na shule ya sekondari.
With regard to transition to senior secondary school, Mr. President, we have used the same logic of projecting what will be the needs in terms of infrastructure, in terms of human resource, and in terms of the areas of learning where we have the three pathways: sports and art science, social sciences, and STEM.
For STEM, you only need laboratories and workshops. So these ones can be done in a small space. But when a school is supposed to develop basketball, what we call soccer or volleyball or otherwise, these ones are outdoor games. They will require sufficient space in terms of land acreage.
Kwa hivyo lazima tuongeze infrastructure katika shule zetu, na hii itahitaji pesa ambayo tunaambia serikali iweze kutenga. Jambo la pili, inamaanisha tuweze kukuwa na walimu wengi katika sekta ama shule za sekondari.
Chini ya mfumo huu mpya, elimu itategemea nguzo 7 kama vile mawasiliano, ubunifu, uraia, kujifunza kusoma na ufahamu wa teknolojia. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Ni aje? Mino.